Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninachukua fursa hii kukukaribisha katika mjadala wa mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima, robo ya kwanza na ni somo la tatu. Leo tutajikita katika siku ya Ijumaa. Katika somo hili nimeambatana na wajoli wangu na ninapenda nitoe utambulisho. Joli wa kwanza anaitwa Gabriel Hubi ambaye yuko mkono wangu wa kushoto, unaweza kupunga mkono. Lakini pia tumeambatana na Salvatori Severini ambaye yuko jirani yangu hapa, kijana. Lakini mimi pia ambaye ni mwenyekiti kwa siku ya leo ninaitwa Jackson Shadrack Mkomba. Lakini mkono wangu wa kulia nimeambatana pia na Mr. Eliud Jamadin, unaweza ukanyosha mkono kidogo. Lakini pia bila kumsahau Daniel Adonias. Hawa ndiyo Mungu amependa tuweze kujadili somo la leo la siku ya Ijumaa Januari 20, 2023. Lakini kabla ya yote tujiweke mikononi mwa Mungu ili tupate baraka zake. Na bila kupoteza wakati, pendwa msikilizaji, hata ukiwa kule nyumbani basi waweza kushiriki nasi katika ombi la mbaraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Gabriel Hubi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Takatifu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku njema ya leo katika mjadala wa kujifunza Biblia katika siku ya Ijumaa. Tunakualika wewe pamoja nasi, tunaamini Roho wako ndio mtangulizi na mfundishaji. Nena nasi na jopo lote hili na watazamaji wote, katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen, amen. Asante mtumishi wa Mungu kwa kutuongoza katika ombi hilo. Basi msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, tunakukaribisha jioni ya leo katika mjadala huu wa lesoni kama maandiko yanavyotusihi kama Waberoya. Basi somo la wiki hii ambalo lina kichwa kisemacho mkataba wa zaka. Nafikiri ndugu msikilizaji, tumekuwa tukiendelea na hili somo ndani ya wiki hii. Basi bila kupoteza muda nimuulize mjoli mwenzangu hapa Mr. Hubi. Mr. Hubi, unaelewa nini maana ya mkataba?
Okay, asante sana mwenyekiti. Mkataba kwa kawaida katika mambo ya kisheria, ili utambulike kama kwamba ni mkataba, unatakiwa uwe na mambo kadhaa. Kwamba mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili, wanayokubaliana kwamba huyu ukifanya kazi hii, hasa kwa waajiriwa wanatambua kwamba mkataba unapewa kazi, ukimaliza kazi yako nitakupatia kitu fulani. Mkataba lazima uwe na ahadi fulani ndani yake. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo kuna matarajio mbele yake kwamba baada ya shughuli hii nitapata kitu fulani. Kwa hiyo hata katika mkataba wa Mungu na wanadamu, katika utoaji wa zaka na sadaka, ye mwenyewe ndiyo katamka, Mungu Mwenyezi ameahidi kitu fulani mbele yetu. Tukiwa waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka, atatupatia mibaraka tele hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ufafanuzi wa neno mkataba kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili, lakini mara zote mkataba ulio sahihi ni ule ambao pande zote mbili zinapata faida. Labda Severini utukumbushe, Biblia inaposema zaka inakuwa inamaanisha nini?
Ndio. Biblia inaposema zaka inakuwa inamaanisha kwamba ni sehemu ya maongeo ama mapato katika mali na vitu ulivyo navyo. Sadaka hii inaweza kuwa katika mifugo, katika faida ya biashara tunayoifanya, katika mazao na katika vitu ambavyo vinatuletea faida katika maisha yetu. Na Mungu anachokihitaji ni ile 10% ya sehemu ya mali, kipato ama maongeo ya mali zako ulio nayo. Na sehemu hii inaweza ikawa ni wanyama, inaweza ikawa ni faida katika biashara ulionayo, inaweza ikawa ni mazao ulionayo, inaweza ikawa hata ni vitu ambavyo unavimiliki vinavyoweza kukuletea faida. Ndicho kitu ambacho Mungu anakieleza ama ambacho lesoni ya juma hili inachotuambia.
Ya kwamba zaka imejaribu kuelezea vizuri katika ile siku ya Jumanne, kama utakumbuka, imejaribu kuelezea vizuri namna ambavyo Mungu alikuwa anawapa maagizo wana Israeli walipokuwa wakisafiri kutoka Misri kuelekea Kanani.
Asante sana kwa nyongeza nzuri hiyo, mtumishi wa Mungu. Mtazamaji na msikilizaji wangu, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini utoe zaka? Kwamba kuna ulazima wowote? Yaweza kuwa ni swali ambalo linakusumbua ndani ya akili yako. Lakini mtumishi wa Mungu anaweza akatusaidia hapa. Hivi rafiki, kuna umuhimu wowote au kuna baraka zozote ambazo Mungu ametuahidi tunapotoa kwa uaminifu?
Asante mwenyekiti. Katika habari ya kutoa zaka, umuhimu upo mkubwa sana. Tuliposoma lile fungu la kukariri kwenye lesoni yetu ya somo hili tulilonalo, mkataba wa zaka, ile Malaki 3, imeweka vizuri sana kuhusiana na mibaraka tunayoipata pale tunapokubali kumtolea Bwana. Lakini tunapotoa, kwanza vipo vielelezo vingi sana ndani ya Biblia. Kuna watu waliotoa zaka na wakabarikiwa sana. Tukianzia tu kwa Ibrahimu aliyezungumzwa kwenye Biblia. Ibrahimu anaanza kumtolea Bwana baada tu ya kutoka vitani kumwokoa ndugu yake, yule mpwa wake Lutu. Tunaona pale jinsi ambavyo Ibrahimu alikubali kutumika kwa ajili ya zaka, kumtolea Bwana. Mibaraka aliyoipata ni kweli alipata na kupungukiwa na chochote. Kwa hiyo na sisi pia kupitia hivyo visa, tunapokuwa tunajifunza habari ya zaka, tunapaswa kuwa waaminifu na kumtolea Bwana tukiwa na imani ya kwamba kila ambacho nimekitoa hakika hakitanipungukia. Hakika Bwana atazidi kunijazia, Bwana atazidi kuniongezea. Kwa hiyo tutapata faida nyingi sana. Lakini sasa tunapotoa kwa hizo faida, tunapaswa pia tushughulike kwa shughuli tunazozifanya. Utakapokuwa umepewa nguvu, maana imetajwa kabisa, nguvu tulizo nazo, mali tulizo nazo, talanta tulizo nazo, zote ni moja ya faida ambazo Mungu alituachia. Sasa tunapaswa kurudisha kwa ajili ya hilo. Kwa kweli ni jambo jema sana mpenzi mtazamaji, tunapaswa kushughulika na kazi ya Mungu kwa habari ya zaka.
Ndugu Jamadini, swala la zaka ni la muhimu,
Ndiyo, ni la muhimu.
na tumejifunza ya kwamba ni mkataba, na mkataba mara nyingi unafaidisha sehemu zote mbili.
Ndiyo, na ndo ilivyo.
Ina maana mkifanya mkataba lazima pande zote mbili zinapata nini? Faida. Sasa sisi tunapotoa zaka kama Wakristo tunapata faida gani? Mtazamaji na msikilizaji anatamani na yeye kusikia kama kuna faida yoyote. Je, kuna umuhimu wa kutoa? Je, mbingu zimeahidi nini tunapotoa kwa uaminifu?
Asante sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayetusikiliza katika kipindi hiki cha mjadala wa kujifunza Biblia. Ni kweli mkataba wa kutoa zaka kwetu leo, faida tunayokutana nayo, moja ni mibaraka ambayo Mungu ametuahidi sisi kama watu wake tunaotoa zaka kwa uaminifu. Pili, anasema magala yetu yatajaa mibaraka tele, hatutapungukiwa. Na ndo maana tunapojifunza Biblia tunamuona mama wa Sarepta aliyemhudumia Eliya anapata mibaraka tele ya chakula ambacho hakikuisha kwenye chombo chake, na anapata mibaraka ya mafuta ambayo hayakuisha katika chombo chake pale tu alipokubali kumhudumia mtu wa Mungu katika habari ya chakula. Kwa hiyo tunapotoa kwa Mungu wetu kwa uaminifu na unyenyekevu kama ibada ya unyenyekevu na faida kwetu kwa Mungu wetu, tunapata mibaraka isiyopungua ndani ya malango yetu. Ndo maana Mungu anatuambia atatumwagia mibaraka tele na hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hiyo tu ndo inayonipa mimi mpenzi mtazamaji na msikilizaji kukubali kutoa zaka kwa ajili ya kupokea mibaraka ambayo haitatindika katika maisha yangu. Asante ndugu mwenyekiti.
Mr. Hubi, wakati Mungu anatengeneza mkataba kati ya wanadamu, kati ya yeye na wanadamu, alisema ya kwamba atafungua madirisha mbinguni.
Hii lugha unaielewaje?
Ndio.
Kufungua madirisha ya mbinguni hata isiwepo nafasi ya kutosha. Unaielewaje hiyo ahadi hiyo au hiyo lugha hiyo?
Kwanza tutambue kwamba zaka ni pato tunalolipata kupitia kazi zetu tunazofanya za kila siku. Kila mtu ana kazi yake. Kuna wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima, wengine wanafanya kazi katika ofisi mbalimbali. Katika pato hilo ndipo tunapaswa kutoa zaka ya Mungu. Na tunapotoa tutambue kwamba Mungu ndiye anayetupatia. Kuanzia kila kitu ni chake. Maana hata ile ofisi ulionayo ni Mungu ndio kakuweka hapo. Hata kama ni cheo ni Mungu ndio kakuweka, kakuongezea pato. Kwa hiyo unavyozidi kuwa mtoaji kwa uaminifu, cheo chako kitapanda, mafanikio yatapatikana, hautajuta kumtolea Bwana. Ndiyo maana ya kufungua madirisha ya mbinguni. Hata palipo na ugumu kabisa kabisa, Mungu anafungua. Tuchukulie mfano mmoja uliotolewa wa mama wa Sarepta. Alikubali kumlisha Elia. Kwa kumlisha Elia kwa siku ile moja, ile tu chakula cha siku moja. Nani alileta lile debe na kuendelea kujaa siku zote mpaka mvua inyeshe? Ndipo tutafakari kwamba kumbe Mungu anaweka mfereji, anaweka mibaraka, anafungua dirisha. Hakuna aliyeona akitoka mashineni na kuleta unga kwa yule mama wa Sarepta. Ndipo tuone mifano ya pekee ya baraka ya Mungu. Tuna mifano mingi katika Biblia, lakini huo watosha kwa siku ya leo. Asante sana mwenyekiti.
Asante mchangiaji. Severin, una nini cha kuambia wasikilizaji na watazamaji faida ambazo zimeambatana na utoaji wa uaminifu wa zaka?
Cha kuambia watazamaji wetu wa Hope Channel na wasikilizaji ni kwamba Biblia ni maandiko matakatifu, yanasema kweli, na Mungu wetu ni Mungu ambaye anatoa ahadi za kweli, sio kama binadamu ya kwamba abadilike, bali ni Mungu anayetimiza ahadi za kweli. Katika siku ya Ijumaa, katika lesoni ya juma hili, ni nukuu kitu kizuri ambacho kinatuambia ya kwamba katika sura ya 3 ya Malaki unapatikana mkataba ambao Mungu ameufanya na mwanadamu. Hapa Bwana anabainisha sehemu atakayoifanya katika kuwapa zawadi kubwa wale watakaorudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Maneno haya tunaweza tukayapata katika kile kitabu cha Review and Herald katika Disemba 17 ya mwaka 1901. Na Mungu ameeleza ya kwamba tukitoa zaka na sadaka kwa uaminifu atatuzidishia mibaraka kiasi kwamba itakuwa ni zaidi ya sadaka zetu tunazozitoa. Na hii mibaraka tunaweza tusiijue, tunaweza tusifahamu ya kwamba inakujaje. Wakati mwingine tunakuwa na afya, wakati mwingine tunakuwa tunashiba, wakati mwingine watoto wetu wanaposoma wanafaulu, wakati mwingine watoto wetu wanapoomba kazi sehemu fulani wanapata, wakati mwingine hata wewe una uwezo wa kuweza kuilisha familia yako. Je, unadhani ya kwamba hii ni nini? Ni laana? Na kama ingelikuwa laana, haya yote yangeweza kutokea? Tukumbuke ya kwamba hii ni mibaraka ya Mungu, na amesema ya kwamba yeye atatubariki na atatubariki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ambacho mimi nimejifunza katika lesoni hii ni kuwa mwaminifu katika imani ya utoaji na mambo mengine, naye Mungu atatuzidishia. Napenda niishie hapo mwenyekiti katika kipengele hiki.
Asante sana, asante sana. Tunapokuwa tunakaribia mwisho kabisa wa kipindi chetu hiki, Bwana Adonias, labda tu umkumbushe mtazamaji na msikilizaji na sisi hapa pia, ni madhara yapi ambayo twaweza kukutana nayo kama tutakuwa ni wanyimivu wa zaka?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Katika lesoni jifunze zaidi siku ya Ijumaa kwenye robo ya kwanza somo hili la tatu. Unajua nilipokuwa nikisoma siku ya Ijumaa, Mungu kuna sehemu ameandika mwandishi wa lesoni, hii ni yangu. Hii ni kauli ambayo Mungu anaitamka ndani ya Biblia. Sehemu ya 10 ya mali yake.
Itarudishwa kwa Mungu. Unajua, tukiangalia habari ya Mungu kuanza kutukabidhi mali zake na baadaye akasema ni yangu. Ukiangalia tu Adamu anapokabidhiwa bustani ya Edeni anaambiwa aitunze. Anaambiwa aitunze. Na sisi leo kazi tunazozifanya ni vile vile kwamba Mungu ametuambia tufanye shughuli zetu zote, lakini tunazitunza. Maana nguvu tunazo zinatoka kwake. Uhai tulio nao unatoka kwake. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunapotoa zaka zetu tunapaswa kuzingatia kila ambacho Mungu ametuachia, kila ambacho Mungu amekiacha kwa ajili ya kazi yake, tukifanye kwa ajili ya kusudi lake. Zaka inapoanza kutumika na kutolewa na akina Abrahamu, yani inaonekana kuwa ni mibaraka tosha kabisa katika maisha yao. Mibaraka walioendelea kuipata iliendelea kumiminika zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunapotoa zaka, mibaraka zaidi tunazidi kuipata katika maisha yetu. Kwa hiyo Bwana anaposema ya kwamba hii ni yangu, kwa kadiri tu ambavyo Mungu amempa mwanadamu mali yake, ni kweli Mungu ametupa, sio zetu. Hatuwezi kutengeneza chochote. Mimi siwezi nikazalisha kitu pasipo kusudi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo ni ya kwake, na anasema ni yangu. Kwa hivyo hatuna budi kurudisha kila ambacho tumepaswa kurudisha. Tumeshajifunza masomo ya nyuma, tumeona zaka jinsi ilivyo ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Umefanya kazi, umelipa mshahara, umefanya biashara, umekusanya mapato. Hiyo yote unapaswa kuangalia sehemu ya 10 ya kipato chako. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante, asante. Bwana Jamadini, naona umetulia sana. Hii inaashiria kwamba labda unaweza ukawa na swali ambalo ungetamani hata msikilizaji aweze kusikia. Labda una swali ama nyongeza.
Ndugu mwenyekiti, kweli nina nyongeza fulani hapa ambayo natakiwa katika kujifunza zaidi ndani ya somo la leo la Ijumaa hii. Nitake kuwakumbusha kitu kimoja ambacho Mungu anazidi kutuambia kumtolea Mungu. Baada ya Abrahamu, Musa anaambiwa na anawakumbusha Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 fungu lile la 22 na 23. Watakapofika Kanaani, katika maongeo ya mbegu zao na mashamba yao, wasiache kutoa fungu la 10 ili kupata mibaraka kwa ajili ya mibaraka yao katika maisha yao. Kwa hiyo nasi leo tunapokuwa tukitoa zaka yetu au fungu la 10 la mapato yetu, liwe mashambani, liwe katika biashara yetu, liwe katika habari ya ajira zetu, mishahara yetu tunayopokea ni kama maongeo ya mashamba yetu. Fungu la 10 ni mbaraka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile 14 fungu la 20, la 22 na 23, anasema ndipo tutakapobarikiwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayetutazama sasa katika kipindi hiki cha kujifunza Biblia leo, tunazidi kusisitiza ya kwamba tukubali kutoa fungu la 10 ili tupate mibaraka kama Israeli walivyokumbushwa na Musa baada ya kuwa wanatarajia kuvuka mto Yordani kuingia Kanaani, wasisahau kutoa fungu la 10. Nasi tusisahau kutoa fungu la 10 ili tupate mibaraka katika habari ya ibada yetu.
Amina, amina, amina.
Asante sana.
Mr. Hubi, mwanzoni mwa kipindi chetu hiki ulitueleza vizuri kabisa maana ya mkataba. Unajua mkataba ni maneno ya kisheria, lakini nashangaa umeeleza vizuri kabisa kama wanasheria. Sasa sheria ni makubaliano ya pande zote mbili, si ndio? Na lazima mtekeleze mlokubaliana. Sasa mwambie msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel kwamba kuna madhara yoyote yale ambaye yaweza kujitokeza kama tutakuwa wanyimivu wa kutoa zaka.
Kulingana na kitabu cha Malaki, Malaki alikuwa ni nabii wa Bwana, aliagizwa kuandika na kuonya taifa katika zama zile, lakini hili neno halikuishia tu kwa wana wa Israeli, liko hai hata kwetu leo. Ndio maana anasema anatolea mfano kwamba katika fungu la 7 anasema mnaniibia. Sasa kama tunamuibia Mungu, unapofanya wizi, na maana yule unayemwibia apende asipende, wewe unabeba. Ni kibavu, yaani unatumia mabavu ubebe. Sasa kama wewe ni mwizi, Kweli Mungu anakutazamaje wewe unayeiba tena kwa nguvu? Mwenye nacho anakuona, alafu unabeba unapeleka. Kwa hiyo madhara yako, kwanza Mungu anakuwa hana radhi na wewe, hana kibali na wewe vizuri. Tutoe mfano, mtu mmoja alikuwa anaitwa Habili na Kaini. Kijana mmoja alipata maelekezo akatoa vizuri. Sasa yule ambaye hakutoa vizuri, Mungu hakumstakabali. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata na sisi tukiwa wanyimifu, akupatie kwamba usitoe. Unataka mali hizo zijae jengo na majengo na majengo. Hata wale matajiri tunaowaona wanatoa. Kwa hiyo hata na sisi tukifanya unyimifu, si yeye ndio tunasema anabadilisha mfereji. Anaweza, wewe leo ulikuwa sijui ni waziri, ulikuwa ni mkurugenzi, unashangaa tumetengua uteuzi wako kwa sababu ya unyimifu. Yaani wewe huangalii kwamba kuna huduma ya Mungu duniani. Sisi hatukujiumba, Mungu ndio akatuumba, na ili tufaidi katika mema yake katoa ahadi tuweze kumtolea zaka na kazi ya huduma ya Mungu iweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana, kwa sababu mtu akiacha kumtolea Bwana, madhara yake anaweza sione papo hapo, lakini atayaona baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo nawachagulia na wapendekezea watazamaji wa Hope Channel kumtolea Bwana zaka yake, na Bwana atatubariki.
Seven, ni kwa muda wa dakika 2 kwa sababu muda wetu unaelekea mwisho.
Ndio.
Labda tu nikuulize jambo moja kwa faida ya sisi na mtazamaji wa Hope Channel. Unadhani utoaji wa zaka ni swala la kiroho?
Utoaji wa zaka ni swala la kiroho, tena ni la muhimu sana. Ukisoma katika ile Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 inasema ya kwamba zaka ya nchi iwe ni matunda au ni mbegu ni ya Bwana, na tena ni takatifu. Ni nini? Ni takatifu. Swala hili ni la imani, na kama ni la imani ni la kiroho zaidi. Na kitu kingine ambacho nilitaka kuongezea mwishoni kabisa mwa somo hili, mpenzi mtazamaji, pamoja na tuliohusika hapa na mnaotusikiliza kule katika sehemu muliko, ni kwamba tuwafundishe watoto wetu kutoa sadaka. Watoto wajue namna ya kutoa sadaka, lakini pia wajue namna ya kumtumikia Mungu katika utoaji. Wasiwe tu watu wa kubeti, wasiwe tu watu wa kuweka mabando kwenye simu zao. Tuwafundishe waelewe nini Mungu anakitaka, ili siku tunapoenda wazazi tusidaiwe, lakini pia tunapoingia mbinguni tupewe hongera ya kwamba tuliwafundisha watoto wetu maadili mema katika mambo ya utoaji, na hata watakapokuwa kule katika mitaa wanakoishi watawasaidia maskini, watawasaidia wahitaji, na hili ndilo linahitajika ili tuweze kuendelea katika mambo haya ya utume wa Mungu tunayemtumikia Mungu muumbaji. Asante sana mwenyekiti kwa kunikaribisha.
Ya Mr. Jamadini, tunapokaribia mwisho kabisa wa kipindi hiki, mtumishi wa Mungu, nikusihi uweze kunena neno la mwisho kwa faida ya mtazamaji. Naamini atakuwa amebarikiwa, lakini anatamani kusikiliza neno la mwisho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nipende kualika ndugu watazamaji na wasikilizaji mnaotusikiliza katika kipindi hiki, tukumbuke ahadi na mkataba aliofunga Mungu kwetu sisi. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Basi tumtolee Mungu mali iliyo yake. Moja, tupate mibaraka. Mbili, tupate heshima ya kumheshimu Mungu, kwani sisi tumepewa nafasi kidogo tu ya kuwa wamiliki wa mali ile, lakini mmiliki wa mali ni yeye aliyetukabidhi mali hiyo, ambaye ni Mungu muumbaji. Kwa hiyo basi tukubali kubarikiwa ili tupate mibaraka tele isiyopungua, tupate kubarikiwa siku zote za maisha yetu. Asante sana ndugu mwenyekiti katika somo hili la leo.
Tunapokaribia mwisho kabisa, Mr. Adonias, utafunga kwa ombi, lakini kabla ya ombi, hebu muage msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kizuri.
Asante. Kuna mzungumzaji mmoja ameongea kitu kuhusiana na mabando. Muda ungekuwa unaruhusu, yani ilikuwa ni jambo la kuangalia. Watu wengi wamekuwa wakihusiana sana kuweka mabando kwenye simu na kuangalia vitu visivyofaa, na hapo hapo ndipo anafikia hatua ya kula zaka. Lakini mpenzi mtazamaji, ninapomalizia somo hili kwa leo na mimi nami nakupa lile fungu la Malaki, hasa lile fungu la 11 ile sura ya 3.
Nililipenda sana. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ni fungu ambalo litakusaidia sana. Mungu utakapomrudishia atazuia hayo yote. Kwa kweli Mungu atubariki sana.
Karibu kwa ombi, mtumishi wa Mungu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Sasa tulipohitimisha, tumeona kabisa mkono wako umekuwa pamoja nasi na Roho wako ametuongoza, na mtazamaji hapa amebarikiwa na kipindi hiki cha leo. Sasa Baba mbinguni, endelea kuwa nasi, endelea kutuongoza zaidi kwa kupitia Roho wako mwema, katika jina la Yesu, amen.